Tunaendelea msikilizaji, na hii ikiwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi yetu tamu iitwayo Msinilaumu Mimi, Yeye Ndo Sababu. Tulikuwa tumeishia pale ambapo Advocate Eric alikuwa anapigwa fiksi. Alikuwa anadanganya Sergeant Musa kwamba da aise usimwambie mkeo, lakini ndugu yangu mimi huyo rafiki yako nilipokuwa nimemtizama nilijua tu kwamba sio mwizi, ila ni panic tu za wanawake, kwa hiyo hata sikumpeleka kituoni, nilimshusha tu njiani na kuondoka zangu. Sergeant Musa alimaliza mchezo kwa namna hiyo. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya 4 nitakujuza msikilizaji. Salma Rashidi Ramadhani ndo mtunzi wa simulizi hii. Director weni ndo mimi hapa ninayekusimulia. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix. Endelea pamoja nami nikujuze nini kilichokuwa kimejiri. Eric alimtizama tu mkewe na kukata simu kisha akamrudishia na kurudi ndani. Alitoka na funguo zake za gari. Vipi? Amekwambia kwamba ni kituo gani? Fungua geti. Unaondoka? Aliuliza Advocate Edina, na Eric alipiga honi mfululizo kwa hasira sana. Okay, naenda kufungua. Alizungumza Advocate Edina na kugeuka huku akiwa anamcheka mumewe. Alifungua geti na Advocate Eric aliondoka zake huku akiwa hata ajui alikuwa anaelekea wapi kwa njia gani ili ampate huyo mlinzi aliyemwambia kwamba ana ushahidi. Advocate Edina akampigia Muna. Hello, vipi? Hapana, usije, mimi nakuja kwako. Joshi alikuwa juu ya nyumba yao akicheza na Advocate Edina. Alizama ndani kisha akawa anamtoa mlinzi huku akiwa anambuluza. Joshi alimuona akiwa anafanya tukio hilo na alikuwa anazidi tu kumtizama. Advocate Edina alimzamisha ndani ya buti na kumfungia humo. Simu yake iliita. Huyu naye mpenda pesa huyu. Alipokea simu na kuuliza, unataka kiasi gani? Kwani wewe umepokea ngapi? Nipe nusu kwa nusu. Unajua kwamba nimekuokoa tu kutoka mmeo. Kama ulivyokuwa umeokoa milioni 50 za kesi yake, si ndio? Milioni 50? Hapana Edina, sio hivyo. Nakuambia kabisa milioni 50 sijala hata 100, zote ziliibiwa. Sawa, alijibu Edina na kufungua geti kwa mara nyingine. Alifungua mlango wa gari yake akitaka kuzama ndani, ila alihisi kama kuna mtu alikuwa anamtizama hivi. Alichukua simu yake ambayo alikuwa amekwisha ikata na kuelekezea kioo kule ambako alihisi anaonekanika ili aweze kutizama nani anamuona. Hakufanikiwa kuona chochote kile isipokuwa giza tu. Sasa aliamua tu kupandisha macho kumtizama Joshi ambaye naye macho yake yalikuwa hapo kwake. Alipandisha macho yake kukutana na chochote kile, kwani Joshi aliinama chini na kujificha. Advocate Edina alizama ndani ya gari lake na kusepa, japo bado alikuwa ana mashaka kwamba alikuwa akitazamwa hivi. Nafsi ya Esther ilifika katika hospitali na kwa bahati mbaya tu, maana hiyo sio bahati nzuri, alijikuta akiwa anazama ndani ya ofisi ya Dr. HD ambaye alikuwa akizungumza na simu kwa muda huo. Aisee, lakini hayo ni mambo yenu Mona. Hayanihusu kabisa. Unapokuwa unaniambia kwamba nije ni uchukue huo mwili wa Tausi, ni upeleke wapi mimi? Esther alihisi kama vile amesikia majina vibaya yote mawili au vipi? Alimsogelea kwa karibu kabisa akiwa ametoa macho na kumuuliza, Tausi upi? Hata kama hajafa bana, lakini hana tofauti na mfu. Huyo kwa mkao wake sio leo wala kesho, leo sikukwambia tu, ila ndio hivyo. Ni kama vile amepata koma. Nini? Aliuliza Muna kwa mshtuko sana. Amepataje koma na kesho kutwa ni siku ya mahakamani? Tafadhali hebu fanya kitu Dr. HD. Tafadhali fanya kitu. Alirudia tena neno lake la tafadhali. Kitu nachoweza kufanya hapo huenda ikahatarisha maisha yake kwa kweli. Kuna milioni kama 20 kwa ajili ya hili. Njoo tu uchukue huu mwili wake kwa sababu Advocate Edina anakuja hapa. Ala, kumbe mpo na Edina pia? Aliuliza Dr. HD. Achana na hilo, njoo tusaidie kwanza hili, alafu baada ya hapo tutajadili hili la Tausi kuwa koma. Mimi ndo kwanza nimeingia kazini muda huu, siwezi kabisa kutoka tena. Nakupa anwani ya nyumbani kwangu na neno la siri kufungulia mlango. Au fanya hivyo, nakupa anwani, njoo hapo kwangu. Halo, halo. Asante ambaye anapaswa kumpeleka wewe. Mimi napaswa kuwa hapa nikimsubiri Advocate Edina. Alimtazama Dennis na Dennis alijibu kwamba haina shida, mimi nitampeleka tu. Mbona nimesikia koma hapo, koma gani hiyo? Aliuliza Mamona. Nayo nafsi ya Esther ilitaka kudondoka chini baada ya kutaka kumpiga Dr. HD. Mmemfanya nini tena mdogo wangu jamani? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi tu na mdogo wangu lakini? Kwa nini sisi Mungu? Hebu tizama, umeruhusu mimi kuuawa na nafsi yangu inarandaranda tu mtaani isipate hata msaada wowote. Umeona sasa hiyo haitoshi, bado na Tausi ambaye uliruhusu kwamba watu kumfanya kichaa. Sasa umeruhusu pia kwamba wamtie ukilema wa maisha. Sasa hiyo ina tofauti gani na kumuua? Muue tu basi, muue mdogo wangu, tuondoke tu hapa duniani na uache tu ambao unawapenda wanaoumiza tu nafsi za watu wengine.
Esther alizidi kulia, alijua kabisa kwamba kulia kwake hakutaweza kabisa kumsaidia lolote ile kwa sasa. Anapaswa kwenda kujua wapi alipokuwa mdogo wake Tausi. Alitimua mbio na kumfuata Dr. HD ambaye alikuwa akikata kona kutokea kwenye korido ya chumba chake. Advocate Eric alisimamisha gari lake baada ya kuhisi sasa alikuwa anazunguka zaidi ya kichako barabarani. Alipiga msteringi wa gari lake kwa hasira na kukumbuka tu maneno ya mlinzi ambayo alikuwa anaonyesha njia ya kuweza kutatua kesi yake ambayo ilikuwa inakwenda kusikilizwa tena siku baada ya kesho. Kwa nini Mungu? Kwa nini? Kwa nini kila ninapokuwa naukaribia ukweli mambo yanakwenda ndivyo sivyo? Kwa nini nipoteze kumbukumbu siku moja kabla ya mahakama? Advocate Siraji naye yuko wapi? Mbona amepotea katika mazingira ya ajabu sana? At least yeye alikuwa na ukweli juu ya kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea hadi nikapoteza kumbukumbu. Hapo alikumbuka kauli ya mlinzi kwamba kuna adui karibu yake. Ni nani huyo adui yangu aliyeko karibu yangu? Alianza kuhisi kitu na kuanza kuwataja watu wa karibu yake. Advocate Abdalla? Hapana, sina ukaribu naye kivyo. Advocate Vanessa? Huyo ndo kabisa. Kimnana? Hapana. Advocate Siraji? Advocate Siraji. Alirudia tena jina la Advocate Siraji na kujipiga piga kichwa chake kwenye siti ya gari. Kama yeye ndiye adui yangu, kwa nini apotee ghafla tu? Sasa ni nani adui yangu? Advocate Eric alizidi kujiuliza tu kwa akiwa anaacha kumtaja mkewe ambaye ndiye mtu wake wa karibu zaidi ya hao wote aliokuwa amewataja. Lakini angewezaje kumtaja mke wake ambaye hafanyi naye kazi sehemu moja? Tena angewezaje kumwazia mke wake anayelala naye kitanda kimoja, anayeshare naye shuka kitanda hadi choo? Hapana, isingekuwa rahisi. Hadi kwako pia isingekuwa rahisi hivyo hivyo kuweza kumtilia mashaka kipenzi cha roho yako. Upande mwingine wa simulizi. Kwa hiyo kwa nilivyokuwa nimefikiria, Robi alizifahamu plate number za mtu aliyekuwa amegonga Tausi na kukimbia. Na inavyoonekana hakutaka kupeleka ushahidi huo polisi, bali kukubaliana na huyo mtu aliyesababisha ajali tu ili ampatie pesa. Lakini kuna kitu ambacho kinaniambia hapana, Ali mdogo wako sio mpenda pesa. Kwa nini sasa asitoe tu ushahidi polisi hadi atake kwenda kwa aliyesababisha ajali? Kuna kitu kilitokea cha kuweza kufanya yeye afanye hivyo. Kipo kilichokuwa kimetokea na wake kabisa na hilo, na nitalifuatilia. Baada ya Ali kuzungumza hilo, sasa mama yake alijua kwa nini Robi alikuwa ameuawa. Mimi sijui kwa nini Robi ajihusishe na watu wabaya. Sijui ni kitu gani ambacho kilimkumba. Sijui nini ambacho alikosa. Mbona maisha yake yalikuwa ni mazuri tu. Kila mara alipokuwa na shida alikupigia simu na kukueleza shida yake. Na mara zote tulipambana na kuweza kuzitatua zote na zikaisha. Robi hakuwa mtu wa kupenda pesa na kusahau utu wa mtu. Mama, ndio maana nakwambia kwamba kipo kilichotokea kwa Robi, usijali. Nitaenda kuonana na huyo Sergeant Musa ambaye aliko. Wewe, hapana. Sihitaji kukupoteza tafadhali, achana kabisa na watu. Watu gani? Aliuliza Ali. Vyovyote wavyo. Robi ameshakufa. Amekufa, tunapaswa tu kutafuta mwili wake. Mama, ikiwa shida hata huo mwili pia tutaachana nao. Mama, aliita Ali kwa kumshangaa mama yake. Tausi, Tausi, Tausi. Mama Ali aliamka na jina la Tausi akiwa hahitaji maongezi zaidi juu ya Robi. He. Alishangaa Ali kwa nini mama yake amebadilika ghafla wakati yeye ndiye alikuwa amemwambia kwamba mtafute Robi kwa gharama zote zile. Nitamtafuta ndugu yangu kwa sababu hajapotea mwenyewe bali na mtoto mdogo ambaye mama yake ameniomba mimi nimsaidie kumtafuta. Mama, sijawahi kupinga agizo lako lolote lakini sio kwa hili. Ali, Tausi yuko wapi? Aliuliza mama Ali. Yuko wapi? Si nilimwacha ndani, kwani hayupo? Hayupo. Hayupo, kaenda wapi na hana anapopajua, labda kwamba atakuwa tu yuko uani. Ngoja kidogo. Endelea kumtafuta ndani, ngoja mimi nizunguke zunguke huko kwa nje. Ali alitoka nje huku akiwa anamwacha ndani mama yake. Alirudi tena upya kumtafuta Tausi katika chumba cha Ali. Huko nako mwili wa Tausi ulilazwa juu ya kitanda chenye shuka jeupe. Leta mto mdogo. Alishauri Dr. HD aliyokuwa ameongezewa mto, huku nafsi ya Esther ikilia na kumsikitikia mdogo wake. Wamekufanya nini tena mdogo wangu? Mbona sura yako imepoteza nuru ambayo ulikuwa umeipata siku mbili hizi tatu jamani? Nini kilikutokea? Ila yote ni uzembe wangu. At least kama ningekuwa na wewe karibu basi haya yote yasingekuwa na kukuta sasa hivi. Nilikuwa niko busy nikihangaika na nafsi na hii nafsi ambayo sijui hata kama ni kweli napaswa kuwa ndani ya mwili wa Salma. Najaribu tu kufanya kila njia Tausi ili tu niweze kuupata mwili niweze kukulinda, lakini sijafanikiwa kwa lolote wala chochote kile. Esther alizidi kujilaumu kwa kile kilichokuwa kimemtokea mdogo wake, lakini hayakuwa makosa yake, kwani pia asingeweza kufanya chochote pindi mdogo wake alipokuwa amepata kipondo kutoka kwa Mamuna. Alimalizia kuyafikiria hayo huku akiwa anateremsha machozi mengi tena kwa mfululizo na kuwaona wakitoka nje Dennis pamoja na Dr. HD na kumwacha Tausi ndani ambaye bado hakuwa na fahamu zozote zile.
Nafsi ya Esther ilisogea na kulala upande mwingine kabisa huku ikiutazama mwili wa nduguye ambaye hakuweza hata kujisogeza. Dr. HD alirudi ndani baada ya kumtoa nje Dennis. Na huyu ndiye alikuwa na moyo pamoja na akili ya kishetani zaidi. Alifika na kuanza kuuchezea mwili wa Tausi ambao ulionekana kumvutia sana. Alishusha nguo aliyokuwa ameivaa huku ikiwa na damu na kutizama chuchu zake zilizokuwa zimesimama dede. Da, jamani nyie, mimi Mungu ananipenda sana yani. Alijiambia, na sasa alishika chuchu yenyewe haswa huku akitabasamu. Unataka nini kwa mdogo wangu? Esther aliuliza akiwa anashangaa nini tena kinakwenda kumtokea mdogo wake mbele yake. Du! Aliguna Dr. HD na kuingiza mkono wake sehemu zake huku akiwa anaruhusu zitoke nje. Wewe, hapana jamani, mwache mdogo wangu. Nafsi ya Esther ilikurupuka kutoka kitandani huku ikiwa inatizama uchafu ambao Dr. HD alikuwa amepanga kumfanyia mdogo wake ambaye alikuwa yupo katika hali mbaya sana. Najua kwamba utaamka kwa hii mashine yangu. Hii mashine ni tamu sana na kwa pia na utaenjoy leo usiku mzima badala ya hayo madilipo. Dr. HD alizinyofoa dilipo ambazo ndizo zilikuwa zikitetea uhai wa Tausi, na sasa alimchania nguo shati lake na kuzidi kuenjoy kukiona kifua cha Tausi ambacho kilimchanganya sana. Da, Mungu kaumba nyie, lakini da. Alizidi kujizungumzisha tu ujinga na utumbo wake mbele ya dada wa huyo aliyekuwa anataka kumfanyia ufedhuli huo. Alimvua nguo Tausi na nafsi ya Esther ilionekanika kulia huku ikijitahidi kupambana nguo ya mdogo wake isivuliwe na kumwepusha na dhahma ile, lakini yeye ni nafsi tu, angeweza vipi kufanya nini sasa ikiwa kila anachokiongea hakuna anayemsikia? Wow, wow, huyu Lanto Allah. Alizidi kushangilia mwili wa Tausi ambao ulikuwa umezidi kuyaburudisha macho yake. Na sasa aliketi akianza kumpapasa huku naye akiwa anapapasa sehemu zake. Tausi, utaenjoy mchezo unaokwenda kukufanyia. Na nakuahidi kabisa utapenda nikufanyie kila siku. Aligeuza Tausi na sasa alitia mto katika kiuno chake na kuwa nyuma. Hapana, hapana. Hapana. Esther alizidi kunungunika tu. Tafadhali, tafadhali mdogo wangu. Sio huko jamani, jamani usimfanyie hivyo. Nadhani nitakuwa ni mwanaume wa kwanza kabisa, kwa hiyo Tausi enjoy. Alizungumza Dr. HD na sasa alilazimisha kuingia sehemu ambayo Allah ameshaiharamisha kwa viumbe vyote duniani. Tena lifanywapo tukio kama hilo, ardhi hutetemeka kwa ukubwa wa dhambi hiyo, lakini nani anajali sasa? Watu wanafanya kila kitu ili tu kuweza kulizisha matamanio ya nafsi zao bila kujua kwamba kuna kufa na kuna siku ya hukumu kwa matendo yote machafu. Ai, Tausi alianza kuguna baada ya kupata maumivu makali sana. Maumivu makali tena makali sana, na sasa Dr. HD alizidi kuchochea tu huku akiwa anafurahia upumbavu wake uliokuwa anaufanya. We Mungu upo? Nakuuliza kama upo, kama kweli upo basi muokoe mdogo wangu na ushetani huu ambao basi chukua hata nafsi yake tu apumzike kuliko haya ambayo anayokutana nayo duniani. Nafsi ya Esther ilianza kukufuru sasa baada ya kuona kitendo kichafu kinachofanywa kwa mdogo wake. Tafadhali Mungu wangu, tafadhali, huenda kwamba nimetenda dhambi nyingi sana, tena sana tu, basi usilipize dhambi zangu mimi kwa kupitia mdogo wangu. Tizama ni mtoto mdogo sana tu, ndo kwanza ana miaka 18. Kwani sasa unaruhusu maisha yake yanaharibiwa namna hii? Kama hautafanya chochote kile sasa hivi, kama hautafanya chochote kile muda huu, na kuapia ni bora kama shetani yupo karibu anisaidie mimi na mdogo wangu, kwani wewe ni Mungu wa wachache sana. Alikuwa ni maneno ambayo kipindi wote tuwapo shidani na pindi tunapokuwa tumeona mabaya yameongezeka na upande wetu, basi huwaga tunahisi kama vile hakuna Mungu duniani. Huwaga tunahisi kwamba Mungu ni wabaya wetu. Kwa nini mara zote wao tu ndio ambao wanafanikiwa kufanya matendo mabaya na maovu juu yetu, ili hali hata Mungu mwenyewe hawamuamini na wanamkufuru kila saa, tena wengine hata uwepo wa Mungu hawautambui. Na kukumbusha kitu kimoja, ama kwa hakika Allah yupo pamoja na wenye kusubiri. Kila kitu kilichotokea katika maisha yako na ukahisi kwamba sio sahihi wala hakupaswa kutokea kwako, basi Allah yu apima imani yako. Je, utamkufuru au utamshukuru? Basi tunapaswa kusema alhamdulillah kwa kila jambo, na Allah atatujalia malipo makubwa sana ndani yake. Tumwombe Allah atufanye tuwe miongoni mwa wenye kumshukuru kwa kila hali, kwani yeye yu ajua yapi yajayo mbele yetu. Basi tuendelee pamoja kwa uchache tu. Tazama namna Dr. HD anavyonungunika kwa utamu ambao anahisi yeye ni utamu bila kujali kwamba anaumiza nafsi, moyo na hata miili ya wengine. Waweza kuhisi kwamba Mungu hayupo upande wao. Kwani Tausi kwa kitendo kile na maumivu yale makali alijikuta akiwa analejewa na ufahamu Na ndio kama ilikuwa ni mbaya kwake, kwani bora angeweza kufanyiwa kitendo kile akiwa hana fahamu zake, kisingeweza kumuumiza kama akiwa na fahamu na akishindwa kujisaidia. Tulia mtoto mzuri, tulia nikupe dawa hapa upone. Mwa, mtoto mtamu wewe, yani unanifanya mpaka najiona niko kando kando kabisa ya Mungu kwa peponi. Tizama maneno ya fedhuli na zihaka namna hii. Subhanallah. Mwanadamu hana chochote kile kinachompa kiburi isipokuwa pumzi yake tu, ambayo ikitolewa basi hufanyiwa kila kitu. Tausi pamoja na Esther walibaki wanamlilia Mungu kwa uchungu mkubwa sana, huku akihisi wao Mungu hawaoni. Wao Mungu amewaruhusu wateseke tu. Wao Mungu hawapendi wala sio miongoni mwa viumbe ambavyo anafurahishwa navyo kuweza kuleta duniani. Nataka leo tulipofika hapa tuweze kujifunza somo la subira kwa kila hali. Kwa unadhani kwamba Mungu hamuoni Tausi anavyoteseka? Kwa unafikiri Mungu haioni nafsi ya Esther inavyokuwa inatapatapa na kuhangaika kutafuta haki yake? Unadhani Mungu amewasahau au hawapendi? Au amefanya dhambi gani kubwa isiyosameheka? Kwa nini Mungu ameruhusu haya wakute wote kwa wakati na kwa kipindi kama hiki? Basi ngoja tuendelee kucheki nini kilitokea katika maisha yao zaidi. Tausi pamoja na Esther wote walizidi kulia na mwishowe Tausi alipoteza fahamu zake kwa ukali wa maumivu, na Dr. HD alionekana kufurahishwa sana kitendo kile alichokuwa anakifanya, kwani macho yake aliyafumba na ulimi wake ulikuwa uko nje kwa utamu aliokuwa anaupata. Kwani Tausi ametoka kaenda wapi jamani? Aliuliza mahali, na Ali alibaki akiwa amesimama tu katikati ya sebule yao huku akiwa na kuna kichwa chake. Labda kwa kina Muna, hebu twende tukajaribu huko. Ngoja nibadilishe nguo pia na gari pia. Nguo na gari tena kwa nini? Aliuliza Ali, ila mama yake alijua maana yake ni nini. Haya basi haraka kidogo, aliomba Ali na kumtizama mama yake. Advocate Eric alirudi ofisini kwake huku akiwa anafyonza tu mifyonzo mirefu. Aliamua kuingia kwenye ofisi ya Kimnana na kumuuliza kama kuna yeyote aliyekuwa amefika pale na kumuulizia. Hapana, kwani kuna mtu ambaye ulikuwa ukimtarajia? Ndio. Basi akija mwambie kwamba niko ndani, sawa? Sawa Advocate, haina shida. Vipi kuhusu Advocate Abdalla, umefanya naye mawasiliano? Hapana, nitegemea kama angeweza kufika huko basi angeweza kunitafuta ili nitupate namba za huko. Mambo huenda yamekuwa ni mengi, ila yakipungua atatutafuta tu. Sawa basi haina shida. Vipi mkeo mzima? Aliuliza Kimnana akianza kumtupia maneno vya uchokozi uchokozi tu Advocate Eric ambaye alishangaa imekuwaje leo anaulizwa kuhusu mkewe. Ya ni mzima na nimemwacha nyumbani pia. Ah, poleni lakini. Pole, pole ya nini? Sikupoteza mtoto wenu. Nasikia kwamba alikufa kwa kuwa alikuwa ameshindwa kupumua. Ah, hiyo ilikuwa ni miaka mingi kweli yani. Umejuaje? Hakuna kitu cha siri bana hapa duniani na wewe. Okay. Alijibu Advocate Eric kwa kama amuelewelewi hivi Kimnana, na aliamua kutoka zake kwani tayari alikuwa ameshakuwa na mambo kibao kichwani mwake. Kimnana alimtizama tu na kusikitika, yani mambo mengi yanatokea lakini wala hajui chochote kile maskini. Namsikitikia wenzake wanaoa wanawake, ila yeye sasa alikwenda kukioa. Ndugu wake shetani kabisa, kama sio shetani mwenyewe. Ama kweli yani haoni kundule. Kimnana leo hii wa kujifanya msafi. Haya. Nana, samani vipi kuhusu Advocate Silaji na yeye bado haijulikani wapi alipo? Bado. Basi ni vyema kama tufungue faili polisi. Nini? Kwa nini? Kuna vitu vyangu vya muhimu sana ambavyo anavyo, hivyo inabidi iwe hivyo ili iwe rahisi kuweza kumpata. Advocate Eric aliondoka na ndio ni kama alikuwa anamtibua Kimnana. Huko nako mkewe Advocate Edina alifika katika nyumba ya kina Muna akiwa na mwili wa mlinzi. Muna alimfungulia geti na ndani mama yake alionekanika kupulizia ya fresh. Advocate Edina alishuka ndani ya gari na kupokelewa na Muna ambaye alimbusu mabusu mawili shavuni kama vile mashoga wanajuana sana tena na kupendana kwa dhati. Karibu, asante, alijibu Advocate Edina na kuachia tabasamu lake. Mzigo? Aliuliza Muna. Advocate Edina alienda nyuma ya buti la gari na kumfungulia uone. Asante sana, basi karibu ndani hata unywe juisi kidogo tu na kuzungumza mawili matatu kwa sababu kesi ni kesho kutwa hiyo. Hata hivyo nimeletwa hapa na hilo ili nijue kwamba nalimalizaje, kwani naweza kulimaliza kwa siku moja tu, alijisifia Advocate Edina. Sawa, karibu. Muna alijisahau na kufungua geti likabaki wazi. Na Advocate Vanessa alipishana na Advocate Eric mkukunguku mlangoni. Advocate Eric aligeuka na kumtizama. Ana shida gani huyo?
Hakujali kuhusu yeye kwani alizama zake ndani huku naye Advocate Vanessa akiingia mahali alipo Kimnana. Vipi? Aliuliza Kimnana. Lini huyo mpuzi Advocate Abdalla anafahamu kuhusu sisi? Nini? Aliuliza Kimnana. Ile video tuliyotumiwa na Advocate Silaji, basi Advocate Abdalla ndiye aliyetuma. Nimekutana ile kwenye meza yake na Advocate Eric hajui kitu, kwa hiyo Advocate Abdalla anajua kila kitu kuhusu sisi. Ni bora tujue yuko hospitali gani na tutume watu wakamwangamize yeye na familia yake yote. Kimnana alimuoneshea simu ambayo ilikuwa iko mkononi mwake, na ilikuwa ni simu ya Advocate Abdalla ambaye alikuwa nini? Advocate Abdalla alisema. Kimnana na Advocate Vanessa walitazamana kwa hasira, kisha akaipokonya ile simu na kuweka masikioni. Vanessa, natumaini kwamba hutapenda kuiona video ya Advocate Silaji inasambaa mitandaoni. Na nikujulishe tu chochote kitakachoipata familia yangu basi utalipa, kwa sababu sio mimi mwenyewe tu ambaye ni mwenye ushahidi, bali yupo na mwingine. Na nilishampa taarifa kwamba kinikuta chochote kile basi atume hii video pamoja na ushahidi wa voice notes pale nilipokuwa nimezungumza na wewe na kuwekeana makubaliano ya hela. Sasa kwa makini sana. Advocate Abdalla alikata simu baada ya kudanganya hivyo ili tu kunusuru maisha yake na familia yake. Wewe mshenzi, ungeniambia kama unazungumza naye? Mimi sikujua kama unakuja kumsemea yeye. Alijitetea Kimnana. Samahani sana Advocate Eric, nilikuwa nimepanga kukuambia kila kitu ila sitaweza kwa ajili ya usalama wa familia yangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Advocate Abdalla akikata simu ya mezani ya hospitali na kurudi pale ndani kwenye chumba cha operation. Dr. HD alishuka juu ya mwili wa Tausi baada ya dakika nyingi sana kupita, huku akiwa anafuta jasho na kujipongeza. Sijawahi kabisa kwenda muda mrefu hivi. Asante sana mpenzi wangu Tausi. Yaani hapa najisikia mwepesi sana. Aliondoka na Esther aliusogelea mwili wa mdogo wake Tausi kwa kilio cha kwikwi, kwani sasa hivi machozi yalikuwa yamekwisha kukauka. Alitazama namna ambavyo alikuwa ameharibiwa sehemu zake za nyuma, namna harufu kali na mbaya ilivyokuwa imetawala kile chumba. Alitamani hata kumpapasa mdogo wake tu na kumpooza, lakini hakuwa na uwezo hata wa kuweza kushika nywele zake. Tausi aliyafumbua macho yake ambayo alikuwa amefumba na machozi mengi sana. I'm sorry, samahani sana mdogo wangu. Haya yote ni makosa yangu mimi ya kuweza kukubali kuwaingiza watu ambao sio sahihi kabisa kwenye maisha yangu kama sio mimi. Haya yote asingekukuta wewe. Samahani Tausi, samahani sana. Tausi alifumbua macho yake na kutizama dirishani. Hapo alijitahidi japo kuinuka hivi. Tafadhali tulia kwanza Tausi mdogo wangu. Tausi alijikongoja hadi karibu kabisa na dirisha ili atizame nje na kugeuza macho yake nyuma. Aliona sturi na kufuata, kisha akarudi na kupasulia kioo cha dirisha. Dr. HD alikuwa bafuni akioga huku anafurahia tu. Tausi aliokota kioo kimoja kikubwa na kugeuka akatizama mlangoni. Ah, Tausi, wewe ondoka tu mdogo wangu, ondoka tu. Tausi akaelekea mlangoni, nafsi ya Esther ilizidi kumkataza. Kioo kile alikuwa amekishika kwa nguvu tena kwa hasira sana, hadi kufanya kianze kumchana yeye. Alifuata chumba kimoja kilichokuwa kipo wazi. Tausi, hapana mdogo wangu, tafadhali ondoka tu, huna nguvu, usimfuate. Tausi alizama ndani na kusikia kelele za miluzi tu bafuni. Alienda kufungua mlango wa bafu na Dr. HD aligeuka na kumshangaa. Ah, imekuwaje ukaweza kuamka? Ila sio mbaya, inaonekana kwamba umenogewa sana, njoo basi. Dr. HD alimfuata na alichokutana nacho ni kioo cha koromeo na kubaki akiwa ameshika koromeo lake. Tausi alimshindilia kioo vya kutosha huku akiwa anamchoma choma kila mahali. Alimtoboa mwili mzima na hata baada ya kuona kwamba amekufa bado hakuhisi kuridhika. Alijikongoja na kwenda jikoni kisha akarudi tena na seti nzima ya visu. Ndiyo, muue. Muue kabisa. Nafsi ya Esther ilifurahishwa sana na jambo lile, tena ililia kwa furaha sana tu. Tausi alimchomeka visu kila mahali na baada ya kumalizana naye na kuhisi kama amelizika sasa, alikuwa ameanza kumkata kiungo kimoja kimoja. Alivikata na kuvipanga pembeni, tena akionekanika ni mwenye hasira kali sana. Alimaliza huku akiwa anapandisha mabega yake na kwikwi za hasira sana. Alijitazama namna alivyokuwa ni mtupu na alisema, Muna, Muna. Tausi, tafadhali hapana. Esther alidakia hilo. Tausi alitoka katika mawazo hayo ambayo alikuwa akiyawaza pale kitandani na nduguye Esther alimtizama. Unataka kufanya nini mdogo wangu? Alimuuliza Tausi ambaye hakuwa anamsikia kwa chochote kile zaidi ya maumivu makali tu katika sehemu zake za nyuma pamoja na kichwa chake ambacho alikuwa amepondwa na kitu kizito. Alijaribu hata kujisogeza na akashindwa huku akibaki analia tu. Mbele aliona simu na aliweza kuzikumbuka namba za Ali.
Sasa hata iweje, alipaswa kujitahidi kuinuka pale kitandani ili aifuate simu na kuomba msaada. Esther alijitazama na aliona simu. Unataka simu si ndio? Ndio, jitahidi tu ifuate tu na uombe msaada. Tausi alijaribu na kila alipojaribu ndivyo ilivyokuwa ni ngumu kwake. Tafadhali Mungu wangu, japo fanya jambo tu hapo juu yake. Aliomba Esther ambaye ameshasahau kwamba alikuwa ameshamkana Mungu na kusema kwamba hamtambui. Tausi alibilingita na mwishowe alifanikiwa kuweza kudondoka katika kitanda. Sasa alikuwa ameanza kutambaa taratibu kama nyoka. Esther alizidi kumpatia moyo mdogo wake ambaye alikuwa ameshindwa. Jamani jamani, bado kidogo tu Tausi, usilale mdogo wangu, ongeza mwendo kidogo tu. Tausi ka usingizi ka uchovu na maumivu kalianza kumvizia na kujikuta akiwa anaanza kusahau lengo lake. Tausi, hapana hapana, sio sehemu salama, sio sehemu salama hapa, usilale mdogo wangu, na kuomba Tausi. Tausi ka usingizi kalimpitia na mwishowe aliyafumba macho yake, ishara ya kwamba alikuwa anahitaji mapumziko kidogo. Mama Roni alitoka nje ya nyumba yake baada ya geti kugonga na akikutana na mwanamama yule ambaye alikuwa amepewa kazi na Advocate Edina amtafute Josh aliyesema kwamba amemuona maeneo ya jirani na wanapoishi. Habari sasa ndugu yangu, naitwa Mama Eric, nimehamia hapa juzi kati tu, nimeona kwamba ni vyema kama nitatembelea majirani kwa ajili ya kuweza kujuana na pia kumpatia mwanangu marafiki. Kijana wangu ana miaka 7 hivi. Hii hapa ni keki ambayo nimeandaa kwa ajili ya majirani zangu. Nimeshapita pita tu huko, wengine wamekubali, wengine wamekataa, basi tu hivyo hivyo tu, na sijakata tamaa. Nazidi kupita mimi, apartment yangu ni ile pale, baada ya kutoka geti hili hapa basi geti la 4 ndo pale ninapokaa. Mama Roni alimtizama tu. Nadhani kwamba utachukiza na mimi. Na unajua siku zote jirani ndo ndugu yako. Hapa naona kabisa kwamba kila mtu yupo tu kwenye geti lake tu, lakini sio vizuri. Tunapaswa kabisa kujuana na kutembeleana. Sawa, asante. Ila mimi sina mtoto, hivyo mwanao Eric kama ninavyosema hatopata mtoto wa kucheza naye hapa. Ni sawa, at least tuwe tu majirani wema. Nikiwa na shida basi nakuwa nakuja kwako, na wewe pia ukiwa na lolote basi usipate tabu ya kuja kwangu. Shika hii hapa kwa ajili yako. Alimpatia ile keki na Maroni alipokea. Asante kwa kunielewa na kwa heri. Kumbuka kwamba geti langu ni la 4 kutoka hapa. Usijali. Mama Maroni alifungua geti na kurudi ndani, na mwanamke huyo alijitambulisha kwa jina la Mama Eric. Alimuona Josh japo hakumuona kwa sura clear, ila aliona mtoto ndani ya nyumba hiyo. Aliondoka zake kwa akiwa anawaza, mbona na mtoto ameniambia kwamba hana. Simu yake iliita, alipokea. Namba 455 na kusikia mkuu. Ndio nakuja kulipoti leo mkuu. Alikata simu na kulitazama geti la Advocate Edina. Advocate Edina, wengi wanakuamini wewe kama advocate mtenda haki, unayepigania haki na usiyeshindwa chochote kile. Ila mimi nakutambua kama advocate mchafu, na hilo nitalithibitisha kwa watu hivi punde. Nilikufuatia kwa muda mrefu sana, ila sikudi wowote ule, hata nilipokuwa nimepata nafasi ya kuweza kukaa karibu na wewe bado ulifanya mengi machafu pasina kuacha ushahidi nyuma. Na hii ikanifanya mimi nizidi kutafuta ukaribu na wewe. Unakumbuka? Hapana, huwezi kabisa kukumbuka, au huenda unakumbuka pia. Siku niliamua kufuata na kujifanya kwamba namtambua huyo mtoto na anaishi karibu na sisi. Ni uongo, simtambui huyo mtoto na wala sijawahi kabisa kumuona pia. Lengo langu lilikuwa ni kuwa karibu na wewe tu. Na ulivyo mjinga ukaniruhusu mimi niingie katika maisha yako. Hapa ukiniona navyozunguka zunguka hapo kwa majirani, unaona kama taila taila eh? Hapana, niko kazini na nitawathibitishia kwamba wewe ni advocate mchafu mla rushwa. Subiri na uone. Mpelelezi huyo wa taasisi ya kuzuia na kupambana na matendo machafu na uovu aliapa kula sahani moja na Advocate Edina ambaye alimtambua kama ni advocate mchafu tu mla rushwa, bila kujua kwamba ni hatari zaidi ya hivyo anavyofikiria yeye. Ni muuaji, sio mla rushwa tu, na atakunyoosha. Ni maneno yangu ya msikilizaji. Advocate Edina alitabasamu kidogo baada ya kupewa stori nzima ya siku ya tukio lilivyokuwa. Hakuna ushahidi wa kufanya na ninyi muhusishwe na hiyo kesi ya mauaji, hivyo msijali. Advocate Eric ni mbishi sana, ila natambua kabisa udhaifu wake. Kesi hapa itaisha ndani ya siku hiyo hiyo tu, na Advocate Eric atavuliwa advocate wake, huku Tausi akitumikia kifungo cha maisha au kunyongwa. Nahitaji kuandaa ushahidi fake tu juu yake na kumchinjilia mbali. Advocate Edina aliongea kwa umakini sana na kujiamini kweli kweli. Huku nje umbali kama dakika 3 kwa gari, ilionekana gari la Ali likiwa linakuja katika nyumba hiyo na ya kina Muna, na geti likiwa wazi, ishara ya kwamba wanakaribishwa tu hadi ndani.
Ghafla ilidondoka ambayo ilikuwa na simu na kumshtua Tausi kutoka huko kwenye wenge la usingizi. Hey, asante Mungu. Esther aliluka kwa furaha na Tausi alitizama ile simu na kuivuta kisha akaiswipe, kwani haikuwa tena password, na kuandika namba ya Ali ambaye alikuwa yuko nje ya geti la kina Muna. Tuingie au mbona geti liko wazi? Aliuliza Ali, na mama yake alitazama gari ambalo lilikuwa liko limepaki ndani ya nyumba hiyo. Simu ya Ali iliita muda huo huo na kupokea. Hello. Hello. Tausi alijaribu kufungua mdomo wake lakini ulikuwa ni mzito sana. Hello? Nani? Aliuliza mama yake. Namba ngeni, alijibu Ali na kukata simu. Tausi akapiga tena kwa mara nyingine tena, na wakati huo Ali na mama yake walikuwa wameshaingiza miguu yao ndani ya geti la kina Muna. Hello? Alisikia tu muhemo wa shida na aliita Tausi. Tausi? Aliita mama Ali na kumnyang'anya simu. Halo Tausi, halo halo. Ongea chote basi. Uko wapi? Tausi aliishiwa nguvu na sasa alizimia badala ya kulala. Mama Ali akarudi ndani ya gari na kutoa simu yake kisha akaunganisha na mwanae. Unafanyaje mama? Natafuta wapi simu ilipo? Nahitaji dakika moja tu. Ali alibaki akiwa anamshangaa mama yake tena kumuuliza, unajua kutafuta location? Washa gari tu nitakwambia ni wapi. Advocate Edina alitoka nje na Muna baada ya kuhisi minongono ya watu, lakini hawakuweza kumuona mtu yeyote yule au chochote kile. Sajenti Musa aliingiza gari lake na kuuliza, hivi askari alifuata nini hapa? Ameshajua kwamba Tausi mmemuumiza? Askari? Muna na Advocate Edina wote walishangaa sana. Ndio Koplo Ali huyo. Ndiye ambaye anafuatilia mauaji ya Advocate Silaji, Robi na yule mtoto mdogo pia. Na pia Tausi. Alipotoka tu alienda kuishi nyumbani kwake. Unasemaje? Askari alikuwa hapa? Si hatujamwona mtu yeyote hapa, alijibu Muna. Tausi mmesema yuko wapi? Aliuliza Advocate Edina akiwa anawatizama wote wawili. Kiukweli ni kwamba sisi tupo katika shida kubwa sana. Hatuna budi kuungana na kusaidiana kuweza kutatua shida ya mmoja baada ya mwingine, alishauri Sergeant Musa na kusema Advocate Vanessa na yeye anakuja hapa. Muda huo gari la Vanessa nalo likawa limeingia. Sasa zilikutana namba 4 chafu zilizoamua kuungana kwa ajili ya kumaliza na kuyafukia machafu yao. Je, watafanikiwa? Usikose sehemu ijayo msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 5 msimu wa pili wa simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Msinilaumu Mimi, Yeye ndo sababu. Vanessa, Edina, Muna na Musa. Umeona bana? Hey. Upande wa pili tuna Esther, tuna Tausi, tuna Eric, alafu tuna Ali. 4 kwa 4 ngoma draw. Hapana bwana, kuna Mama Ali, namba chafu ile. Sio mtu mchafu ila ni namba chafu. Watajua wajui. Tukutane sehemu ya 5. Ciao.